Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Fasalatullahi wa salamuhu alayhi ma ta'aqaba al-layl wan-nahar. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumo tunaendelea katika darsa zetu za kuelezana faida za Ramadhan. Katika faida za Ramadhan leo tunaeleza sehemu ya 8, wa min fawaidihi, na katika faida za Ramadhani annahu kafara, kwamba yani anna sauma kafara, kwamba saumu ni inafuta au maghfiratan lidhunubi, inafuta dhambi. Saumu inatumika kwa kufuta dhambi. Ndugu yangu Muislam, lazima tufahamu kwamba sisi wanadamu ni viumbe ambao tumezama katika maasi. Sisi wanadamu ni viumbe ambao tunahitaji lazima tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa sisi Waislamu. Lazima tuna maasi Mwenyezi Mungu kutwa kucha, mchana na usiku, asubuhi na jioni. Tuna maasi Mwenyezi Mungu kwa kukusudia na kwa kutokukusudia. Tuna maasi Mwenyezi Mungu kwa kutaka na kwa kutokutaka. Mazingira yanatupelekea kumaasi Mwenyezi Mungu tunayoishi. Maasi yamekuwa mengi kiasi kwamba Muislamu huna pa kukimbilia. Ukiangalia TV utupu mtupu unaoneshwa. Ukisikiliza redio manyimbo matupu yanaimbwa. Ukisoma magazeti udaku mtupu na mambo ya kusengenya. Ukikaa katika maskan hal kadhalika habari ndo hii. Muislamu unaishi katika kipindi kigumu mno katika maisha yako. Hapa duniani ni kama Mtume alivyosema, ni kama jela ya Muislamu. Kwa hivi, kwa hali kama hii, tunahitaji sana tupate msamaha Mwenyezi Mungu. Kama alivyosema Bwana Mtume, kullu ibn adama khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, biduni istithna, bila ya kuvua, isipokuwa bila shaka mitume, kwa sababu wao ni masumin. Ama sisi tuliobakia sote ni watu ambao twahitaji tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu, twahitaji tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kumbe sasa msamaha mkubwa kabisa tunaweza tukaupata kwa kutumia saumu. Allahu akbar. Mahalu shahid. Kwanza tuone kwamba Allah anasema innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mambo mazuri mazuri yanaondoa, yanafuta yale mabaya. Dhalika dhikra lidhakirin. Na ukiangalia Ramadhani ama saumu katika Ramadhani imebeba mambo mazuri mazuri matupu tangu alfajiri, mambo mazuri mazuri ya kumridhisha Allah katika Ramadhani. Mambo mazuri tangu unaamka alfajiri, sala, mchana unasoma Qur'ani, jioni katika darsa, baada ya maghribi unakwenda baada ya maghribi unaftari, baada ya maghribi kuna tarawehe, baada ya tarawehe kuna nini, qiyamul laili, kuna witri, kuna yani mambo mazuri mazuri tu. Na haya ndio mambo mazuri yenyewe. Ndio maana Allah akasema nini? Innal hasanati yudhhibna sayiati, ai yani kwamba yale mambo mazuri yanafuta yale mabaya. Kwa saumu alhamdulillah inatufutia dhambi zetu. Na vile vile kuna hadithi inasema kwamba hadithi ya Hudhaifa ambaye wamepokea maimamu sita wa sunna, wamesema kwamba Mtume amesema fitnatu rajuli fi ahlihi wa mali wa jari tukaffiruha as-salatu wasiyamu was-sadaqa. Mitihani anayepata mtu kutokana na watu wake na mali yake na jirani zake. Kuna mitihani mwanadamu Muislamu anaipata. Mitihani hiyo ndio ipata kutokana na watu wake, inafutwa kutokana na nini? Swala na siamu na sadaka. Pengine ndugu yangu huna uwezo wa kutoa sadaka, pengine wewe ni maskini, nini, uwezo wako ni mdogo, basi unapofunga hivi Allah Jalla waala anafuta madhambi yako. Na ni mitihani iko mingi katika majumba yetu, mitihani kwa wake zetu, mitihani kwa hali zetu, mitihani kwa watoto wetu, iko mingi mno. Kila mmoja katika sisi ana khilal, ana nyufa, ana mapungufu katika maisha yake ya nyumbani kwake. Kumbe saumu Mwenyezi Mungu ameifanya ifute dhambi hizi.
Hadithi hii amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Saumu ni moja katika mambo ambayo yanafuta mitihani inayoingia katika majumba ya mtu na mkewe na wanawe na jirani yake na kadhalika. Kadhalika hadithi nyingine alladhi muttafaqun alayhi, ambayo kwamba ni hadithi muttafaqun alayhi, hadithi ya Abu Hurairah, hadithi maarufu, man sama ramadhana imanan wahtisaban, atakayefunga Ramadhani hali ya kuwa kamamini Mwenyezi Mungu na anatarajia kwamba Allah atanlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. La ilaha illallah. Atakayefunga Ramadhani aliyakuwa na amini Mwenyezi Mungu na anatarajia kwamba yeye atalipwa, hafanyi habari hii bure, hafanyi diet kabisa, hafanyi mazoezi ya kupunguza mwili, anafanya kwa sababu Allah kamuamrisha afanye jambo hili. Naam, mtu kama huyu atafutiwa dhambi zake. Hii ni jambo maarufu kabisa, maarufu kabisa. Kadhalika katika hadithi nyingine ambayo inaeleza kwamba hadithi ya Imam Muslim min hadithi Abu radhiallahu anhu sema kwamba Mtume amesema kwamba as-salawatu al-khamsi, sala tano hizi, waljumuatu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanun ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani. Mambo haya matatu haya, as-salatu al-khamsi, sala tano, na Ijumaa mpaka Ijumaa, na Ramadhani mpaka Ramadhani. Mtume akasema nini? Mukaffiratun lima bainahunna, mukaffiratun ma bainahunna, yanafuta madhambi yaliyo baina yake, lakini kwa sharti, kwa sharti idha ijtuniba al-kabair, ikiwa mtu atajiepusha na madhambi makubwa makubwa. Madhambi makubwa tunajua mengi, yako mengi: kuzini, kuliwati, kuua, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, uchawi, uwanga. Haya ni madhambi makubwa mno. Haya sio yanotajwa hapa. Yanotajwa hapa ni madhambi ambayo mtu anateleza kwa bahati mbaya, kama Allah anasema kwamba in tajtanibu kabaira ma tunhauna ankum ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mkijiepusha Waislamu na madhambi makubwa makubwa tu yale ambayo tunakukatazeni, ukajipiga kijana kwelikweli kwamba mimi hapana, zinaa hapana, nitajiepusha nao, ukajaribu ukajikoa, Mwenyezi Mungu anakusamehe na mambo madogo madogo ambayo unateleza, unaingia katika madhambi kama hayo. In tajtanibu kabaira ma tunahuna anhu nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni madhambi yenu madogo madogo, wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni peponi katika muingizo ambao mzuri sana kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya kujiepusha mambo makubwa makubwa na kwa sababu ya kushikamana na saumu. Saumu inamfanya mtu asamehewe dhambi zake. Hadithi nyingine maarufu, hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, hadithi sahihi. Mtume kama tunavyojua, tulivyosikia kwamba alikuja siku moja msikitini bwana Mtume, hadithi ya Imam Tirmidhi wa ghairuhu, kwamba Mtume aliingia msikitini, fasaida al-mimbar, akapanda katika mimbar. Baada ya mimbar ya kwanza akasema nini? Amin. Mimbar ya pili akasema amin. Mimbar ya tatu akasema amin. Yani ile daraja katika mimbar zile, kapanda daraja, ngazi ya kwanza amin, ngazi ya pili, ngazi ya tatu amin, mara tatu. Masahaba wakashangaa sana, miongoni wao alikuwa Saidina Umar radhiallahu anhu, wakashangaa sana kwamba imekuwaje leo Mtume? Ikabidi baadaye wakamfuata, miongoni mwa Saidina Umar akamfuata akamuuliza, malaka ya Rasulullah, bwana Mtume leo imetokea nini? Bwana tumeona umefanya kitu ambacho hatujapata kuona siku zote. Kitu gani? Mtume akawauliza. Akasema tumekuona umepanda katika mimbari yako, na mimbari ya Mtume ilikuwa na daraja ya tatu. Daraja ya kwanza ukasema amin, daraja ya pili ukasema amin, daraja ya tatu pia ukasema amin. Hatukufahamu hizi, si tumezoea wewe bwana Mtume unaomba dua, sisi tuitikia amin, lakini leo twakusikia mtume wetu wasema amin, hatumsikie naomba dua. Shay'un ajibun wa gharib, jambo kwetu geni hili, jambo la ajabu. Nini siri yake? Hapa bwana sallam ikabidi awaelezee, akawaambia kwamba jaani Jibril, nilipokuwa napanda ngazi pale alinijia mwalimu wangu Jibril, akanambia ya Muhammad qul amin, e Muhammad sema amin. Na mimi nikaitikia kama ilivyokuwa wajibu wa mwanafunzi kumtii mwalimu wake, na mimi nikainua mkono nikaitikia. Ndio Mtume katika ngazi ya kwanza kabisa akasema raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin adraka walidayhi falam yudkhilahu aljanna, ameangamia mtu ambaye kwamba amewadiriki, amewapata wazee wake wawili kisha akaishi nao, halafu asiingie peponi kutokana na wazee wake wawili. Mtu kama huyu kaangamia, kapotea. Tayib, nikasema amin.
Na jambo la pili, Jibril alipomwambia Mtume aseme amin, jambo gani? Raghima anfu rajuli, Mtume akasema ameangamia mtu ambaye kwamba dhukirtu indahu, mimi yani bwana Mtume nimetajwa mbele yake, falam yusalli alaihi, hakusalia. Sallu ala nabi Allahumma salli alayhi. Ameangamia mtu ambaye kwamba mimi yani bwana Mtume yeye anasema nimetajwa mbele yake kisha asisalie, huyu kaangamia. Na kama tunavyojua swala ya Mtume ni katika mambo makubwa mno, makubwa mno, hana mfano wake. Ina thawabu zilizokuwa hazina mfano wake, ina miza, ina makan na makana ambayo kwamba haina mfano wake swala ya Mtume. Kumbe swala hii ya bwana Mtume anapoiacha mtu Mtume akitajwa anakuwa kaangamia, kapotea. Sasa yaangalia mambo mawili haya. Jambo la kwanza, wazee. Mzee hapa duniani ni mtu mkubwa sana, baada ya Mwenyezi Mungu ni mzee. Waabudullaha wala tushriku bi shay'in wa bil walidaini ihsan. Jambo la pili, kuwafanyia wema wazee wawili, jambo kubwa sana katika Uislamu. Na hatoingia peponi mtu ambaye kwamba kawatupa wazee wake wawili, haingii peponi. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, kumswalia Mtume, kama tulivyoona kwamba mtu asiyemswalia Mtume kaangamia. Mambo mawili makubwa haya Mtume kayataja na katika Jibrili kayataja, Mtume akasema amin. La tatu nini? La tatu ndio tunazungumza sisi. Jambo la tatu ndio hili ambazo tunazungumza sisi. Mtume akasema rahima anfu rajulin, ameangamia mtu ambaye kwamba ameangamia mtu ambaye kwamba jaatu Ramadhan, mwezi wa Ramadhani umekuja ukamkuta katika Ramadhani, akaingia hali ya kuwa mzima, ana afya, Mwenyezi Mungu kampa umri na kila kitu, lakini Ramadhani ikaja mpaka ikaondoka, falam yughfar la, akawa hakusamehewa. Kaangamia mtu kama huyo, kaangamia. Angalia msamaha wa Allah ndani ya Ramadhani umefananishwa na nini? Umelinganishwa na nini? Taa ya wazee wawili waliokuzaa, wakakuhangaikia, wakakulea, wakakutumikia mpaka wakakusomesha, mpaka wakawa mtu sasa unaonekana mtu mzima, shekhe, pengine una mke na au una wake, unakuwa bwana fulani. Wazee wako wawili wale ndio waliokutumikia wale. Kama hujaingia peponi kwa ajili yao wale, kutokana na amali kuwafanyia wema wale, basi wewe umeangamia. Na jambo la pili, mtume wako ambaye kwamba kaletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yako, akutoe katika kiza cha ujinga, akupeleke katika kiza cha nuru, akutoe katika kiza cha maangamio kwenda motoni, akupeleke katika pepo ambayo kwamba utakaa milele. Jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu yangu Muislamu, Ramadhani. Ramadhani ikija kwa Muislamu akifunga inavyotakiwa, anatakiwa lazima asamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiwa hajasamehewa akaangamia. Raghima anfu rajulin jaatu Ramadan falam yughfar thumma nsalaha falam yughfar la, ameangamia mtu ambaye kwamba Ramadhani imekuja ikaingia mpaka toka hajasamehewa, huyu mtu kaangamia, kala patupu, kenda kombo. Kwa hiyo moja katika faida za Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni kutufanya sisi kusamehewa dhambi zetu. Wa min fawaidihi, na katika faida za Ramadhani ni kwamba sisi katika Ramadhani tukiingia, tunaingia na dhambi, twatakiwa tutoke tukiwa tumesamehewa. Na ndio maana tumetaja katika hadithi ya kwanza kabisa Bwana Mtume akasema kwamba wa Ramadhan ila Ramadhan, ilitakiwa min baina Ramadhanaini, baina Ramadhani mbili hapa katikati pawe na madhambi yasamehewe. Ramadhani ikimalizika katika mwezi wa Shawwal, uwe Muislamu uko safi safina, uko safi kabisa, ushasamehewa dhambi zako. Lakini hili hutalipata isipokuwa ukiwa utafunga imanan wahtisaban, hali ya kuwa unaamini kwamba hii ibada Mwenyezi Mungu katuamrisha, hajatuonea, ni wajibu wetu kufunga, na vile vile kwamba Mwenyezi Mungu mimi atanilipa kwa amali yangu hii, wala Mwenyezi Mungu hatonipendisha kombo. Kwa inshallah, ndugu zangu, tuzingatie faida hii muhimu sana, kwamba hii ni nafasi muhimu sana ya sisi kusamehewa dhambi zetu mbele ya Allah, nafasi adhimu mno kiasi kwamba tukikosa tutakuwa tumeangamia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba wamefunga vizuri na wakakubaliwa saumu zao na wakasamehewa dhambi zao. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.